Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza. Je, ndoa yako haieleweki? Mwenzi wako sasa yuko anatoka nje ya mahusiano, ameanza kutembea na watu wa uzabaa, malaya na watu wasiofaa wameanza kuvamia ndoa yako. Inawezekana umeshaomba sana, lakini hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Ni nini ufanye unapopitia kipindi hichi kigumu kwenye mahusiano yako ya ndoa? Kwanza, tengeneza maisha ya kumpenda Mungu zaidi na kuomba rehema kwa ajili yako, familia yako, uzao wako, na kumwambia Mungu, mimi nakupenda wewe kuliko kitu chochote. Kitu cha pili unachotakiwa kufanya, hakikisha unahamisha focus. Nikiwa na maana gani? Ulikuwa ni mtu ambaye mnagombana sana, mnabishana sana, unamlazimisha sana akupende. Sasa hivi acha moyo wako mpe Mungu. Anza kutojihukumu, anza kutojiona mwenye hatia, anza kufocus kwenye maisha yako, kutengeneza furaha na amani katika Kristo. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya, tafuta vifaa vitakatifu kama ni maji, mafuta yaliyoombewa, uyaweke kwenye chakula, maji au hata nguo ambazo anavaa yule mwenzi wako, ili uweze kutakasa kama kuna roho chafu zinazotaka kuharibu mahusiano yako na ndoa zako au ndoa yako, amini, viweze kuharibiwa. Lakini kitu cha nne, tengeneza utaratibu wa kuomba pamoja na kusoma Biblia. Kama atakuwa anakubali muombe wote, basi tengeneza mazingira hayo, kwa sababu maandiko anasema kwamba familia inayokaa pamoja na inayoomba pamoja hukaa pamoja, kama Mama Teresa alivyoandika kwenye kitabu chake. Lakini kitu cha tano, tanguliza Mungu na maisha ya sala na maombi ndio yaongoze ndoa yako. Utakuta ataanza kujihukumu na kuona kwa nini anakukosea na anamkosea Mungu, kwa sababu kitu atakachokiangalia si kusema anakukosea wewe, bali yule Mungu ambaye utakuwa umemweka ndani yako. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kufanya, usiogope kumpoteza, kwa sababu maandiko anasema, Yesu anasema yeyote anayeogopa kupoteza atapoteza, asiyeogopa kupoteza anapata. Ndio maana akatoa mfano akasema kwamba mtu atakaye kunyang'anya joho kanzu mpe na joho, atakaye kulazimisha kwenda naye maili moja nenda naye mbili, atakaye kupiga kofi mkono wa kushoto mgeuzie na wa kulia. Lakini pia akasemaje kwamba akukopae wewe mpe, wala usiombe akurudishie. Hiyo ni ishara ya kuachilia kutoka ndani ya moyo wako, ambayo ndo tiketi yako kupata kile unachokihitaji. Lakini ishara ya saba au kitu cha saba, usimfuatilie wala kumhitaji kupitiliza, mwachie uhuru 100%. Lakini kitu cha nane, usimlazimishe aache kile anachokifanya, ila wewe muombee na kuwa tayari, sababu the way unavyozidi kumlazimisha, kumforce aache kile anachokifanya, tabia ya mtu hauwezi wewe ukambadilisha mpaka Mungu ambadilishe, au mpaka wewe ubadilike halafu na yeye abadilike. Kwa hiyo kama anatembea na wazinzi, anafanya hivyo vyote vya kikahaba, wewe muombee kwa Mungu amrehemu na umshauri aombe. Kama hataki, achana naye, baadaye ataweza kubadilika kadri unavyozidi kuomba. Lakini kitu cha tisa, usiwe ni mtu wa lawama wala maneno mengi. Uwe ni mtu ambaye ni mkimya na mpole, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali kwamba jawabu la upole huleta amani, lakini maneno makali yanavuruga na kuvunja. Lakini kitu cha 10, hakikisha unatengeneza mazingira ya amani ndani ya mahusiano. Mlikuwa mnagombana, acha kugombana. Ulikuwa unamlaumu, ulikuwa unamlazimisha kufanya vitu, acha. Ulikuwa unamforce afanye vitu, acha. Mwachie uhuru, mwachie amani kabisa. Mwisho kabisa, hakikisha unajipendezesha, unajijali na unatengeneza mazingira safi kuliko ya yule malaya au yule anayetoka naye, anayechiti naye. Maisha yako utavutia kwa nguvu za Mungu ukiwa unajipendezesha, unajijali, unajithamini. Watu wengi tumejikuta ndoa zetu zimevunjika kwa sababu tulipopata watoto au tulipoolewa tukavimba kichwa, tukahisi ndo tumefika, hakuna haja ya kubadilisha maisha yetu. Lakini usipokuwa unatengeneza usafi kwanza, usipokuwa unajipendezesha, Usipokuwa unavaa nguo za kuvutia, usipokuwa unakula vizuri na kupumzika vizuri ili uvutie, basi hakuna mtu atakaa na wewe, sababu mtu anavutiwa kwako kwa jinsi ulivyo na kile thamani uliyoibeba. Lakini mtu haji kwako kwa jinsi wewe ulivyo, ila kile ulichokibeba, thamani ulioibeba, uzuri ulioibeba, moyo safi ulioubeba, utamvutia mwanaume wala asiwaze kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo chukua hatua, rafiki yangu, mama yangu unayenisikiliza, dada yangu, ili maisha yako ya ndoa yazidi kuwa imara na usije ukavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Ningependa haya mafundisho yafuatilie. Lakini kama unataka vitabu juu ya mahusiano, unataka vitabu juu ya imani, vitabu juu ya utajiri na mafanikio, watu wengi walionitafuta maisha yao leo yamebadilika. Na wewe ukihitaji Mungu aonekane kwenye maisha yako, basi usiache kuchukua hatua leo. Maisha yako ya hapa duniani hujaumbika kuteseka, kulia, kuangamia. Mungu amekuja ili akusaidie katika jina la Yesu. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.